Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji, nikusalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Ni Pastor Elvis Shukuru kutoka kanisa la Emmanuel Hosana Church Sinza Lego. Nikukaribishe katika ibada ya kesho Jumapili, inaanza saa 2 kamili mpaka saa 7 mchana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu mpendwa, tumeanza kongamano kubwa sana ambalo ndani yake pametokea vitu vikubwa sana. Haleluya. Na kongamano hili lilikuwa la siku 14 na kesho inakuwa ni hitimisho la kongamano letu. Nichukue nafasi hii kukukaribisha popote ulipo katika jiji la Dar es Salaam na wale walioko nje ya Dar es Salaam. Niseme tu karibu sana kwa ajili ya siku ya neema, siku ya kipekee sana ambayo itakuwa ni siku inayofunua maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini licha ya hiyo, utambue kwamba kanisa linapatikana Sinza Lego barabarani, kituo cha Lego barabarani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa ni Hosana Church. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia unaweza ukatupigia kwenye namba zitakuwa zinapita hapo chini, utaangalia namba hapo na utatupigia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia niko pamoja na watumishi wa Mungu na Apostle Samuel, mtumishi ambaye watu wengi, mataifa wengi wameona Mungu kupitia yeye, maelfu ya watu wamekuwa wakipata msaada kupitia yeye. Pia niko na Apostle Alex kutoka Morogoro, mtumishi ambaye Mungu amekuwa akimtumia sana kwa matendo makuu sana ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo elewa kwamba watumishi hawa wote wa Mungu tutakuwa nao kesho pale Sinza Lego. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka niseme tu hivi, tunataka utusikilize kwa makini sana. Tunataka ufungue masikio yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitamkaribisha Apostle Samuel. Karibu Apostle.
Asante sana mtumishi wa Mungu Prophet Elvis Shukuru, na wewe unatutazama kupitia kipindi hiki cha kanisa la Hosana Emmanuel Church.
Amen.
Ningelipenda sana kukutambulisha kwamba tunapatikana Sinza Lego. Unapotoka upande wa Sinza utavuka daraja la Mkapa, kanisa liko kwenye mkono wako wa kushoto, gorofani la rangi ya kijivu. Na unapotoka upande wa Shekilango, kanisa liko upande wa kulia. Unapovuka Rombo View Hotel unakisogea mbele upande wa kulia liko gorofani na frame nyingi ziko pale. Tunakukaribisha sana ndugu mpendwa kwa ibada maalum ya kesho ambayo utakutana mtumishi wa Mungu Prophet Shukuru ambaye ni mwenyeji, na utakutana pia na watumishi wa Mungu hapa. Lakini acha tuseme nayo kitu kimoja kwa hii usiku wa leo ambao Mungu ameruhusu tuje mbele ya runinga yako na ndani ya nyumba yako mahali popote unapopatikana katika nchi ya Tanzania na jiji la Dar es Salaam. Tunataka tuseme kitu kimoja kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 12 mstari wake wa kwanza hadi wa 6. Biblia inasema hivi: panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyoosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akaona ya kuwa imependeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Na alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalinda gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa ujuhudi kwa ajili yake. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu mtazamaji, tunataka tujifunze kitu kimoja kinasema kwamba wewe sio Yakobo.
Amen. Amen.
Unajua kwa tuseme wewe sio Yakobo. Biblia inasema kwamba unajua kanisa lilipoanza kwa sababu ya kanisa kufunguka na kufanya matendo makubwa ya miujiza, shetani aliinuka akamshika mtu ambaye ni Herode, akamtumia kwa ajili ya kupambana na kanisa na kuwatesa Wakristo. Acha nikwambie mtu wa Mungu, wewe ambaye ni Mkristo, yawezekana unapitia vipindi vigumu sana. Yawezekana Pigwa na mapepo na nguvu za giza. Jua ya kwamba wewe Mkristo unapopigwa na shetani, hapo ndipo unapozidi kufanikiwa. Maana vita kwa Mkristo inakuwa ni kama vile ni ngazi ya kupandia kwenda katika mafanikio yake.
Amen.
Maana Biblia inasema kwamba mateso ya wakati huu hayawezi kulinganisha na utukufu utakaokuja.
Amen.
Sasa hapo Petro alipokuwa Yakobo alikuwa ni miongoni mwa wale viongozi watatu wa kanisa la kwanza. Lakini Petro, Yakobo, Biblia inasema alishikwa akakamatwa na akauliwa na mfalme Herode. Herode alipomuua, Biblia inasema kwamba umaarufu wake ukaongezeka, akaona ya kwamba imependeza Wayahudi, akaona kwamba imependeza Wayahudi. Biblia inasema kwamba akachukua akamkamata tena Petro, na alipomkamata Petro alijua ya kwamba ataweza kupata umaarufu kama alivyoupata kupitia Yakobo. Unajua Herode alimtoa Yakobo kafara kwenye madhabahu yake ya kisiasa ili aweze kupata umaarufu. Unajua kuna mtu anaweza kutembea lakini katika ulimwengu wa roho ametolewa kafara. Yule mtu anaweza kutembea lakini maisha yake, nyota yake, baraka zake zishachukuliwa na mtu mwingine anatumika. Unajua hata ukiangalia katika Biblia kuna wakati mwingine kuna watu wanatumia nyota yako, kuna watu wanatumia maisha yako. Unajua kuna watu ni misukule inayotembea, anaishi na kutembea lakini misukule, maisha yake ishachukuliwa.
Amen.
Maisha yake yashaharibika. Lakini sasa Herode akaona kwamba umaarufu wake umeongezeka, akajua kwamba jinsi alivyomuua Yakobo anaweza tena kumuua Petro. Akamshika Petro kama vile alivyomshika Yakobo, akamweka gerezani ile siku ya Pasaka aweze kumuua, umaarufu wake upate kuongezeka. Lakini akasahau kwamba Petro sio Yakobo. Unajua wakati Petro alikuwa amekamatwa, wakati Yakobo alikamatwa, Biblia haikutuambia chochote, kanisa likumwombea. Lakini alipomshika Petro, mstari wa 5 anasema kwamba kanisa likamwombea.
Oh.
Sikiliza niseme na wewe ulionifuata.
Amen.
Yawezekana ule mchawi anayebeba familia yako anadhani kwamba wale aliwaua ni wewe.
Amen.
Wewe sio ndio kama ndugu zako.
Amen.
Wewe sio kama baba yako aliyemtesa.
Amen.
Wewe sio kama mama yako alimuua. Wewe sio kama Yakobo ambaye alikamatwa na kauliwa. Lakini sikiliza nikwambie, kilichosababisha Petro akashinda vita ya Herode ni kwa sababu juu ya maisha yake palikuwa na mambo matatu.
Amen.
Jambo la kwanza ni nini? Wakati Yakobo alikuwa, wakati Yesu alikuwa pamoja na mitume kabla hajakuliwa, alimwambia Petro ya kwamba nimemwona shetani akiwatamani awapepete kama ngano. Lakini nakuombea wewe Petro, utakapothibitika wathibitishe wengine.
Amen.
Sikiliza, juu ya maisha ya Petro alikuwa na maombi ya Yesu Kristo.
Amen.
Na wewe nataka niseme na wewe, yawezekana unapitia wakati mgumu, unaogopa kwa sababu unaona kile kile kilichokuwa watu wengine kimeanza kuonekana kwako. Hautakufa kama wao.
Amen.
Maana wewe sio kama Yakobo.
Amen.
Wewe ni mtu mwingine tofauti.
Amen.
Wewe ni kama Petro.
Amen.
Juu yako kuna maombi ya Yesu Kristo. Unajua unapookoka usiwe na woga. Unaingia makanisani, hapa ninaposema kuna mtu anaingia kanisani, ndoa yake imeharibika, maisha yake imeharibika, afya yake imeharibika. Na ukiangalia afya yako unaanza kuona kwamba ni vile vile baba alivyokufa ndivyo navyoona hiki kitu amefuatilia. Sikieni kwamba wewe sio baba yako.
Amen.
Kama ugonjwa ulimuua baba yako, yeye ni yeye. Kwa sababu juu yako kuna maombi ya Yesu Kristo.
Hallelujah.
Maana anasema Yesu alipokufa alipanda mbinguni na anakaa mkono wa kulia kwa Baba, akaendelea kutuombea sisi.
Amen.
Kuna maombi ya Yesu juu ya maisha yako.
Amen.
Yesu anakuombea usiku na mchana kwa Baba.
Amen.
Hata kama magonjwa ile, hata kama mama yako aliachika akawalea mwenyewe, wewe hauwezi kuwa single mother. Wewe utamlea watoto wako na mume wako. Haijalishi mume wako ametoka, haijalishi mume wako amebadilika, wewe sio mama yako mzazi. Maana wanasema kwamba hiki ndio mama yangu alichokiishi. Wewe sio mama yako mzazi, juu yako kuna maombi ya Yesu Kristo.
Amen.
Na jambo la pili, Biblia inasema nini? Wakati alikamatwa kanisa, unajua acha niseme kitu, kanisa ilifanya nini? Ilimwombea Petro. Mstari wa kwanza, wakati Herode amemkamata ili amtoe kafara kwenye madhabahu yake. Unajua kuna watu wana madhabahu zao za kipepo.
Yes.
Wanatoa akili za watu kafara, wanatoa ubongo wa watu kafara, wanatoa watu kafara ili waweze kuwa na fedha, ili waweze kuwa na mafanikio, ili waweze kujulikana katika siasa, ili waweze kuwa wakurugenzi katika makampuni. Kama waliwatoa wenyewe kafara ili waweze kutajirika, wewe hawatakutoa kafara. Maana wewe sio Yakobo, maana wewe sio kama wale waliotolewa, kwa sababu juu yako pia unajua kuna watu wengi wamekufa leo kwa sababu wamekosa maombi ya kanisa.
Amen. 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 Amen.
Maana wakati Yakobo amekamatwa, kanisa ikumwombea.
Ndio.
Lakini Petro alipokamatwa, kanisa ilimwombea.
Yes.
Unajua maombi ya kanisa ina nguvu sana.
Oh, amen. Amen.
Unapokuja kanisani, sikiliza, kuna watu wanakufa manyumbani kwao kwa sababu hawana maombi ya kanisa.
Ndio.
Unajua, hata nilete tafsiri moja. Tafsiri moja italeta ya haraka haraka. Kanisa ni serikali ya Mungu iliyo uhamishoni duniani. Maana kila ambacho kanisa itaamua ni Mungu anaamua.
Yes, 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 yes.
Na ndio maana kabla sijaendelea, ninakukaribisha kesho saa 2 kamili pale Sinza Lego kwenye kanisa la Emmanuel Church.
Ndio. Ndio.
Ukutana na mtumishi wa Mungu Prophet Shukuru na hao watumishi ambao kuna mahali hapa. Pale ndipo Biblia inasema kwamba wakati alikamatwa kanisa limwombea. Sasa kuna watu walikamatwa na majini katika familia yenu, walikamatwa na wachawi familia yenu, wakawaua na kuwatoa kafara. Wewe hautatolewa kafara, na kama umebanwa kimbia haraka. Kanisa limwombea Petro, Petro alifunguka. Na wewe kimbilia kanisani.
Yes.
Unapokuja kanisani, kuna Bwana atakutendea mambo makubwa. Na jambo la tatu juu ya Petro, palikuwa na mission.
Amen, amen, amen. Yes.
Unasikia Prophet?
Nasikia.
Kuna mission. Umekuja kuja kuuza sura. Kuna jambo Bwana anataka wewe utalitimiza. Ndio maana watakupiga vita lakini hawatakushinda kamwe. Maana ndani ya maisha yako mna kitu pekee cha Bwana.
Yes.
Kuna kazi ambayo umekuja kuifanya.
Yes, yes. Yes.
Na ile kazi ambayo umekuja kuifanya haitamwacha Bwana nyamaze kimya. Maana anasema kila alichokianzisha Bwana na atakimaliza.
Yes.
Na anasema Bwana akisema ndio, yule atasema hapana.
Yes.
Kuna kitu juu ya maisha yako. Petro alikuwa na mission ya kufanya.
Amen.
Ndio maana aliposhikwa na Herode alipona na akasaidika.
Amen. Apostle, kuna kitu tumesema hapa Petro alipo, kitu cha tatu kilichokuwa juu ya Petro, alikuwa na mission.
Maombi ya kanisa ikusaidia. Ndio. Yes.
Unajua ukiangalia katika Yeremia 1, Biblia inasema nalikujua kabla mimba yako haijatungwa katika tumbo la mamako, nikakutakasa na nikakubariki kabla hujazaliwa.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini tunaona katika Yeremia 33 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Biblia inaonyesha Yeremia alikuwa katika uwanda wa walinzi. Bwana Yesu asifiwe. Na humo ndani Yeremia analia, Yeremia ananungunika, Yeremia na uchungu, Yeremia na huzuni, mpaka neno la Bwana linamjia Yeremia mara ya pili kusema, ewe niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini kwa nini Yeremia anaambiwa niite nami nitakuitikia? Ni kwa sababu Yeremia alikuwa amekata tamaa. Tena kabla Yeremia hajazaliwa, kabla mimba ya Yeremia haijatungwa katika tumbo la mama yake, Mungu alikuwa amemtakasa.
Yes.
Mungu alikuwa amembariki, Mungu alikuwa amemtukuza. Ina maana Yeremia kuzaliwa alikuwa amebarikiwa.
Yes.
Yeremia kuzaliwa alikuwa na baraka.
Ndio.
Lakini tunaona kwenye 33 ni kwamba yupo kwenye uwanda wa walinzi, yupo ana struggle kwenye uwanda wa walinzi mpaka Bwana anakuja kumtia moyo. Kuna watu wamezaliwa juu yao, kuna mission ya baraka tu.
Ndio.
Kuna watu wamezaliwa kwenye maisha yao, wao ni watawala tu. Kuna watu wamezaliwa, wao ni viongozi, lakini shetani amewateka. Lakini shetani tena, Yeremia alikuwa ni nabii wa Bwana, lakini angalia, nabii wa Bwana anakamatwa, anawekwa uhamishoni, anawekwa gerezani. Katika jina la Yesu nasema kila Bwana alichokiahidi kwenye maisha yako kitatokea kwa jina.
Macho kitatokea.
Unajua kwa wanadamu kuna vitu haviwezekani, lakini kwa Mungu inawezekana.
Amen. Hallelujah.
Yeremia kama yeye aliona haiwezekani, na ndio maana Mungu anamwambia niite nami nitakuitikia na kukuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua.
Yes.
Ukisoma pale kwenye 1 na 2 kwamba Yeremia alikuwa kwenye uwanda wa walinzi, alikuwa na kwenye chumba cha ndani cha walinzi, na ndipo Bwana anaanza kumtia moyo. Kama neno la jioni la usiku wa leo nakuja kutia moyo kusema usiogope, Bwana ni pamoja nawe, usifadhaike, yeye ni Mungu wako.
Amen. Yes. Amen.
Sikia mtoto wa Mungu, simama, acha ukata tamaa. Apostle amesema wewe sio Yakobo.
Yes.
Yakobo walimuua, Lakini Petro hawajamuua. Herode alisubiri baada ya sikukuu ya Pasaka atamtoa Petro ndani kumuua. Alifikiri ni Yakobo, lakini haikuwa hivyo.
Yes.
Unajua kuna wewe na kuna mama yako, kuna ndugu yako na kuna wewe.
Wako. Yes.
Wewe unaitwa fulani na yule anaitwa fulani.
Mtu fulani.
Kama walivyowatesa watu sivyo watakavyokutesa wewe. Acha kuogopa. Unajua shetani pia anatumia roho ya hofu, anakupiga hofu. Kwa hiyo angalia, Petro anasubiri anaenda kufa, wanakuja kuta baadaye aishatolewa gerezani, mpaka ndugu zake wako huko wanamsikia anapiga hodi. Kijakazi Rhoda anasema namsikia Petro. Wakamwambiaje? Una wazimu, sio Petro. Yule Herode tunayemjua hawezi kumruhusu Petro kutoka gerezani. Wenda magonjwa yanayotesa familia yenu yakimshika mtu lazima yamuue. Wenda matatizo, wenda madhabahu ya familia yenu yakimwanza mtu lazima yamuue, lakini wewe hayatakuua kamwe, lakini wewe atakuacha salama.
Hallelujah. Amen.
Nasema utatoka salama.
Amen.
Mtoto wa Mungu unayenisikiliza, usifadhaike. Hata kama kwenye familia yenu watu ni maskini, watu hawafanyagi kitu chochote, naona wewe utafanya kwa jina la Yesu.
Amen.
Naona wewe utakuwa wa kwanza kuanzisha kampuni kwenye familia. Unajua, naweza nikasema hivi, lakini kwa mwenye imani anayeamini inatokea katika maisha yake. Kwa hiyo nataka niseme tu hivi, walisema Herode tunayemfahamu hawezi kumwachia Petro. We Roda una kichaa. Roda hakuwa na kichaa, Petro hakuwa Yakobo. Yakobo alikufa, lakini sio Petro atakayekufa. Kuna ahadi juu ya maisha yake. Hata Yeremia Mungu alikuwa amembariki, lakini adui akamweka gerezani kwa sababu juu yake kulikuwa na ahadi.
Hallelujah.
Yeremia alitoka gerezani. Na Biblia inasemaje? Mji huu utakuwa kwangu mji wa furaha na watu watashangaa. Kwa nini washangae? Watakaosikia yale Bwana atakaotenda juu ya mji huu
Amen.
Amen.
watashangaa na kutetemeka.
Yes.
Kuanzia sasa kila adui yako acha apigwe na mshangao.
Ndio.
Kuanzia sasa kila aliyesema utaharibikiwa acha kuona ukifanikiwa. Kuna watu watasubiri ufe, watakuona una survive, watakuona unaendelea kwa viwango vya juu. Oh, haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Mtoto wa Mungu, haina haja ya kukata tamaa. Apostle Alex,
No.
kuna watu wengi wanahitaji kumwona Mungu. Kuna watu wengi wanahitaji kumsikia Mungu.
Hallelujah.
Na watu wamekata tamaa, lakini naomba wajue kwamba, wafahamu kwamba kama vile ndugu zao walivyokufa, kama vile ndugu zao walivyoachika kwenye ndoa, kama vile ndugu zao walivyoachishwa kazi, wao hawataachishwa kamwe.
Ndio. Yes.
Nasema wewe hutaachishwa kamwe. Nasema tena hutaachishwa kamwe.
Amen.
Kwa damu ya Yesu hutaachishwa. Kwa damu ya Yesu hutaachishwa. Nguvu ya Yesu Kristo iyahudumie maisha yako. Nguvu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu ipite katika maisha yako, ufahamu kwamba wewe sio Yakobo.
Hallelujah. Yes.
Apostle alipokuwa anaongea kwamba wewe sio Yakobo, nimesikia kama kusisimka hivi. Unajua watu wanaanzaga mbona familia yetu sisi ni wale wale, sisi hatuendeleagi, hatuolewage, hata tukiolewa unaolewa kwanza umeshazalishwa. Wewe sio Yakobo. Hata kama dada zako walizalishwa, wewe utaingia kwenye ndoa kabla hujazalishwa.
Amen.
Hata kama ndugu zako familia yenu wamewekea lini, unajua kuna watu hawezi wakimaliza form 6 basi, wengine form 4 basi, hawezi wakaenda chuo, lakini wewe naona utaenda chuo na utafanikiwa.
Hallelujah.
Kuna wengine hata wakiwa kila siku ni vurugu. Kuna familia za namna hii, lakini naona wewe utakuwa wa tofauti. Mtoto wa Mungu, ni wakati wa kuamka. Kanisa lipo Sinza Lego, barabarani, kituo cha Lego, Emmanuel Hosana Church. Kesho tunakuwa na hitimisho la kongamano letu. Mtoto wa Mungu, unaona Mungu anaenda kukuinua. Usikate tamaa. Popote ulipo wewe njoo. Popote ulipo wewe simama, amua, amka, ufike mahali pale unaenda kutana na neema ya Mungu katika maisha yako. Unaenda kutana na nguvu za Mungu katika maisha yako. Unaenda kutana na muujiza wa Mungu katika maisha yako. Wewe hautakufa kama wao walivyokufa. Wewe hutaharibikiwa kama wao walivyoharibikiwa.
Yes.
Wewe utakuwa mtu wa kwanza wa kuanzisha biashara itakayofanikisha familia nzima. Karibu mtumishi wa Mungu.
Nikushukuru sana mtazamaji wetu na nikushukuru sana Prophet Elvis Shukuru.
Amen. Amen.
Niendelee kukukaribisha mtazamaji wetu.
Ndio.
Kanisa liko Sinza Lego, kwa mahali pale utafika utahudumiwa watumishi wa Mungu kama unavyowaona mahali hapa.
Utaenda kupata muujiza usio wa kawaida. Kesho ni siku ya kubarikiwa, kesho ni siku ya kupokea baraka, kesho ni siku ya kuinuliwa.
Amen. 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 Amen.
Wewe uliokata tamaa, wewe uliopoteza tumaini, huu ni muda wako, ni saa yako.
Amen. Amen.
Namba zile zinapita pale chini, tafadhali sana chukua namba hizo, piga, wasiliana na sisi na Mungu atakubariki sana na ataenda kuyahudumia maisha yako, utapata baraka.
Amen.
Nitaka niseme jambo moja na mtazamaji wetu. Unajua tabia za kina Yakobo. Yakobo alikuwa ni watu ukiangalia Yakobo yule wa Isaka mpaka anakwenda kupata baraka, alipata baraka kwa kuzing'ang'ania, kwa kuzipigania. Maana ni mtu ambaye alikuwa hana haki, haki inakuja kwa kupigania sana. Mimi nataka niseme na mtazamaji wetu, kuna maisha unapitia ni kwa sababu haki unayotembelea ni ya kung'ang'ania sana. Nataka nikutoe kwenye ile haki ya kung'ang'ania sana. Mungu akupe ile haki yako halisi ambayo sio ya machozi, sio ya majuto, ni haki ambayo Mungu alishaiandaa toka misingi ya dunia kuwako. Na haki hii haitapatikana popote. Ni wewe kuwahi siku ya kesho.
Amen.
Ni wewe kuwahi siku ya kesho ili Mungu akuhudumia, akupe haki yako.
Amen. Amen.
Umelia katika ndoa, una msiba wa kazi, una msiba wa kifamilia, kuna mambo mengi yamekuzongazonga.
Amen. Amen. Amen.
Wewe sio Yakobo, wewe ni Petro.
Amen.
Mungu Yesu anamwambia Petro kwamba juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, wala malango ya kuzimu hayatalishinda.
Amen. Amen.
Ninachotaka nikwambie ni kwamba malango ya kuzimu hayatashindana na maisha yako, wala hayawezi kupiga maisha yako.
Amen.
Kwa sababu gani?
Amen.
Mungu Yesu anasema kwamba wewe ni Petro, kule kuokoka kwako umebadilishwa, umetolewa kwenye hali ya mashaka, umepelekwa kwenye hali ya baraka, hali ya uponyaji, hali ya kufanikiwa.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Mungu ana jambo anataka kufanya na wewe.
Amen.
Mungu ana jambo anataka kulijenga na wewe. Kuna mahali Petro akawa anauliza, mzee, tunakufuata tutapata nini?
Mhm.
Jambo gani tutafuata wakati tunakufuata?
Mhm.
Na nina uhakika mtazamaji wetu ana maswali kwamba hivi ni kweli tunapokwenda kule tutabarikiwa?
Mm. Mm.
Hivi ni kweli kuna neema ya uponyaji?
Mm.
Hivi ni kweli kuna neema ya ukombozi?
Mm. Mm.
Nataka nikuhakikishie iko neema ya ukombozi juu ya maisha yako.
Amen. Amen. Amen.
Iko neema ya uponyaji juu ya maisha yako. Ni wewe kufanya hima, njoo na utahudumiwa.
Amen. Mm.
Ibada yetu inaanza saa 2 asubuhi na utahudumiwa sana.
Mhm.
Siku ya kesho ni siku ya hitimisho la kongamano.
Mhm.
Tumemwona Mungu siku 14 ambazo tumekuwa pale na tumemwona Mungu sana.
Oh.
Kuna
Hallelujah.
Amen.
shuhuda nyingi sana, kuna mambo mazuri mengi yametendeka.
Amen. Amen.
Watumishi wa Mungu wamejitoa kwa ajili ya kukusaidia, kwa ajili ya kufanya jambo kwenye maisha yako.
Amen.
Ni wewe kusimama kwenye nafasi yako, kujitoa, kuja kwenye nani, kuja kuwahi mapema. Saa 2 ukifika, ukiwahi kabla ya saa 2 kuna watumishi wa Mungu utafika, watakuhudumia, watakusikiliza, na kisha baada ya ibada utahudumiwa sana.
Mm.
Yesu akamwambia Petro kwamba iko mara 100 yako, lakini baada ya mara 100 kuna uzima wa milele.
Mm. Mhm. Mhm.
Sasa hii mara 100 ya maisha ulionayo, mara 100 ya baraka zako, mara 100 ya uponyaji wako, mara 100 ya ukombozi wako, hii ndio ya kuitengeneza mapema, kuiwahi mapema kabla haijaondolewa.
Mhm. Mm. Mm.
Na Mungu amekuleta kwenye TV hii siku ya leo kwa kusudi maalum.
Mm. Mm.
Naomba hapo ulipo, kama kuna changamoto yoyote, iwe ni ya kindoa, iwe ni ya kibiashara, ni ya kiafya, namna yoyote ambayo unapita, kuna mtu anapita kwenye mapito magumu, kuna mtu anapita kwenye changamoto ambayo hana msaada, hana mtu wa kumtia moyo, hana mtu wa kumsaidia.
Mm. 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 Mm.
Angalia, Petro yuko gerezani, lakini Mungu anatuma malaika wake, anaagiza malaika wake, anawaambia kwamba wewe Petro usiogope, niko pamoja na wewe, na malaika wangu atafungua vifungo, na malaika wangu atakutoa gerezani.
Mm. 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 Mm.
Sisi tumesimama hapa, lakini tuna hakika kabisa hapo ulipo malaika anatumwa kukutoa kwenye gereza.
Amen. Amen.
Malaika anatumwa kukutoa kwenye utumwa uliokushikilia.
Mm.
Malaika anatumwa kukutoa kwenye magonjwa. Ni wewe kukaa katika imani na kuamini ya kwamba uponyaji umekufikia, neema imekufikia, ukombozi umekufikia.
Mm. Amen. Amen. Amen.
Malaika ambao amesimama zamu ya usiku wa leo ni sauti unayoisikia sasa hivi.
Amen. Amen.
Malaika aliyosimama zamu Usiku wa leo ni hii sauti ambayo inakuingia sahihi, ni sauti inayokuingia.
Amen. Amen.
Kuna nguvu za Mungu zitakwenda kukuhudumia. Kuna nguvu ya Mungu itakwenda kumkomboa mtu ambaye yuko kwenye mapito magumu.
Amen.
Kuna nguvu ya Mungu itakwenda kumtoa mtu kwenye changamoto ambazo zimeshindikana.
Amen.
Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana.
Amen. Amen.
Yasiyowezekana kwa mwanadamu, Mungu amenyoosha mkono wake ili yawezekane.
Amen.
Nataka nikutie moyo mtazamaji wetu, jioni ya leo tutaomba na wewe pia, tutakuombea kwenye hiyo changamoto. Lakini wakati tunaomba na wewe uwe tayari, ujiandae, njoo kutana na ibada nzuri siku ya kesho.
Amen.
Njoo kutana na muujiza wako siku ya kesho.
Amen.
Iko neema Mungu ataiachilia isiyo ya kawaida, na liko jambo kubwa ambalo Mungu ataliachia. Apostle alikuwa anazungumza juu ya mambo matatu kwamba kwanza kanisa linaomba. Maanake kanisa linaomba, lakini lazima uwe ndani ya kanisa. Lazima ukutane na mtumishi wa Mungu. Maana kanisa ni pamoja na mtumishi wa Mungu kukuhudumia, ni pamoja na mtumishi wa Mungu kukusikiliza.
Amen.
Lakini malaika pia ametumwa kwa ajili ya ukombozi wako. Malaika ametumwa pia kwa ajili ya kukupa msaada, kukutoa pale ulipo, kukupeleka kwenye mahali ambapo furaha yako itaonekana, amani yako itaonekana. Kwa hiyo nikutie moyo sana. Hii ni jioni yako, na ni jioni yako ya ukombozi wako, na ni jioni yako ya kufarijika, ni jioni yako ya kutolewa mahali penye changamoto kupelekwa mahali pa furaha yako. Ninakutakia neema ya Mungu ikuguse sana, itembee na wewe sana, iguse mahali ambapo kuna mafarakano ya kifamilia.
Oh Jesus. Jesus.
Maana Herode anaweza akasimama kuleta mafarakano.
Amen.
Mafarakano ni gereza pia. Watu hakuna maelewano, ni gereza. Mtu yuko kwenye gereza la changamoto ambazo hazina msaada. Kuna watu wametiwa gerezani kwa ajili ya ndoa zao. Kuna watu wametiwa gerezani kwa ajili ya magonjwa. Magonjwa hayaondoki kwako, ni gereza hilo. Kuna watu wametiwa gerezani kwa ajili tu ya mapito magumu. Unapita kwenye mapito ambayo hata wakukutia moyo hayupo.
Yeah.
Hata yule ambaye ulitazamia kwamba atakusaidia ndio anakuwa mwiba kwako, ndio anakuwa changamoto kwako.
Amen. Amen.
Lakini wacha nikwambie, yuko Yesu mtenda miujiza, yuko Yesu mwenye msaada kwako.
Amen.
Atakomboa maisha yako, ataponya maisha yako, atasaidia maisha yako, na neema itasimama, itaponya kabisa maisha yako, yatakuwa salama.
Amen. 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 Amen.
Nirudishe kwako Prophet.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi tu niseme jambo moja kwamba Mungu yupo.
Amen.
Na pale Hosana Church Sinzalego, Mungu anatenda matendo makuu. Watu wanamuona Mungu. Watu wanafika pale wakiwa wamepona. Watu wanafika pale wakiwa wamekata tamaa. Watu wanafika pale wakiwa hawana faraja. Watu wanafika pale wakiwa wamepoteza, yani hawana tena amani, hawana tena matumaini na maisha yao yajao. Na nimekuwa nikiona Mungu akiwasaidia watu wengi sana. Kitu ambacho nikwambie tu ni nafasi yako. Unapolala, lala na umeweka mambo yako sawa, useme kesho naenda kutana na neema yangu pale Hosana Church Sinzalego. Mapema tu saa 2 utaliona kanisa pale Sheki Lango tu pale Sinzalego. Sinzalego kanisa la vioo lina AC. Bwana Yesu asifiwe. Utaingia pale ndani na utakutana na neema ya Mungu na Mungu atakuhudumia. Na nikwambie jambo moja, kuna matumaini kwake yeye anayeishi. Yaliyokupata hayajakuwa ni kwamba ni kuonyesha kwamba Mungu bado ana lengo na ana makusudi juu ya maisha yako. Ni kesho tu mapema, amka na ajiandae, fika pale ukutane na muujiza wako. Bwana Yesu asifiwe. Utapiga namba ya simu, utatuma message zaidi, tutaendelea kukuhudumia. Natamani hata watu zaidi ya 50 wapige simu na kutuma message, nitawahudumia kabla sijalala. Nitawahudumia na nitatoa prophecy kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hiyo nguvu ninao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtoto wa Mungu niseme tu, haina haja tena ya kuogopa, haina haja tena ya kukata tamaa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Amen.
Basi kabla hatujamaliza hili, nataka kuhamasisha kwamba kuwepo kwako kwenye madhabahu hiyo ya Hosana ni baraka kubwa sana. Sio kwa bahati mbaya. Namba iko hapo chini, hata kama utapata location vizuri, piga hiyo namba kabla kipindi hakijakatika, chukua hiyo namba, maana hiyo namba ni namba ya baraka kwako na utahudumiwa sawa sawa, maana ni ibada yako ya baraka, na lazima ni heri mwisho kuliko mwanzo. Na ni muda mzuri tungeweza kuomba pamoja na wewe, kwa sababu wewe sio Yakobo, wewe ni mtu mwingine tofauti, ni Petro.
Petro. Amina.
Na Mungu akubariki.
Tuombe.
Unaweza ukasogeza mkono wako kwenye TV, sogelea TV yako. Yaani amini sasa. Sogelea TV, amini, wewe amini. Wewe amini sasa. Tunataka achilia maombi. Na kama unalala vibaya, na hakika utalala vizuri leo. Hiyo roho ya kufanya kila siku ulala na weseka, unaenda lala vizuri leo kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Basi nitaomba ushike kwenye TV, tunataka omba. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Baba, katika jina la Yesu tumesimama mbele
Yesu Kristo,
naombea watoto wako, kila mtoto wako anayetufuatilia kwa njia
zako Bwana, kwenye runinga yetu TV hii,
watu wako
ya Ebenezer TV hii.
huyu anayetufuatilia hapa na
huyu
E Bwana, naachilia nguvu yako,
atakayetufuatilia baadaye.
tunamwombea
Yesu baba yake,
kuponya moja mmoja.
mama huyu,
Yesu mama yake, tunakemea roho za ndoa,
Baba, naomba mabadiliko kila roho ya uharibifu
wenye
roho za
iliyosimama
mabadiliko ya kazi,
kuzimu, roho za kipepo,
na kupambana juu ya maisha yao,
ya afya zao,
tunakemea kwa jina la Yesu Kristo.
naikemea kwa jina la Yesu. Mungu, kumbuka watoto wako.
Tunaamrisha uponyaji,
Jehova, inua watoto wako.
neema
Jehova, bariki watoto wako.
inua watoto wako tena maajabu,
ponya ndani yao,
Jehova, watoto wako.
uponye sasa katika
Roho Bwana pita, Roho
kutana na haja
jina la Yesu Kristo.
Bwana pita, Roho Bwana
kutana na haja
Ninatangaza muujiza, natangaza ukombozi, kufunguka tangu sasa, mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
pita, Roho Bwana pita. E Bwana, naomba tenda mema Yesu, tenda mema Yesu.
Natangaza uponyaji, natangaza ukombozi.
Natangaza neema, natangaza kazi, natangaza kibali, natangaza mamlaka.
Yale yaliyokuwa mama yako hayatakuwa wewe.
Yesu, naachilia nguvu yako zikapite.
Ugonjwa uliokuwa sasa ninaukemea.
Malaika anza kuponya moja moja, malaika anza kuinua moja moja, vitisho vyote vikaachie.
Natangaza ukombozi wako, minyororo ikakatike, roho ya mauti ikaachie, magonjwa ikaachie, ukame ukaachie, roho ya maskini ikaachie, uponyaji ukaingie, uwe mzima tena sasa.
Roho Bwana pita, Roho Bwana fungua, Roho Bwana takasa. E Mungu wangu, e Mungu wangu, muinue kila mmoja, badilisha maisha ya kila mmoja, sio yule aliyeonewa.
Natangaza uponyaji katika jina la Yesu Kristo.
E Bwana, kama watu walionewa, mtoto wako anayenifuatilia kwa dakika hii, haya maombi yakamuinue, haya maombi yakambadilishe, haya maombi yakambadilishe kwa damu ya mwana kondoo aliye hai.
Acha Mungu atendee. Pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza katika jina la Yesu Kristo. Natangaza kwamba wewe hautaishi maisha mama yako wala baba yako, kwa sababu wewe si mama yako, wewe ni Kristo.
Nazidi kuinua Bwana, nazidi kutukuza Bwana, nazidi kukualika Bwana, nazidi kualika Bwana. E Bwana tenda mema, e Bwana tenda mema.
Ndio maana tunatangaza uponyaji zingine na maisha yako ni katika jina la Yesu Kristo.
Roho Bwana Roho Bwana, oh, Baba, nakuinua leo, maana utatenda,
Lango la neema, lango la
Asante Yesu,
maana utajibu, maana
baraka likawe juu yao
ni katika
utabariki. Ni kwa damu ya
katika jina la Yesu.
jina la Yesu.
mwana-kondoo aliye hai. Amen.
Amen.
Mtoto wa Mungu, ni asubuhi kesho tu saa 2, jiandae, utafika pale Sinza Lego na Mungu atakusaidia. Hosana Church ni kanisa moja ambalo limekuwa faraja kwa watu wengi sana. Ni kanisa ambalo watu wakifika wanamwabudu Mungu katika roho na kweli. Na unaposogelea kwenye ile madhabahu, njoo ukiwa katika imani, njoo ukimwamini Mungu kwamba anaenda kuyafanikisha maisha yako.
Yes.
Pia kesho kutakuwepo na shuhuda za ajabu sana, watu ambao wametendewa matendo makuu kwa ajili ya hii kongamano. Pia kesho kutakuwepo watu ambao wameshaanza tuma message huku, watakaoshuhudia ambao walitazama kwa njia ya mtandao kupitia redio, kupitia Ebenezer TV, wametuma message kwamba kesho watakuwa na ushuhuda. Na wewe basi jumuika pamoja nasi kesho. Huenda kama imani yako iko chini, shuhuda za wale watu zitakuinua, utasema kumbe na mimi natakiwa kubaki hapa, natakiwa kuabudu hapa. Bwana Yesu asifiwe, na Mungu atakutendea mema, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Tukutane kesho mapema saa 2 kamili, Hosana Church pale Sinza Lego. Mungu akubariki sana. Amen.